Akarungi. Kwa hiyo lazima nianze na nyumbani. CCM oye! Mheshimiwa DC, mimi nianze na kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kuteua wewe. Katika ma-DC tumehitaji kwa muda mrefu ndani ya Karagwe, mojawapo nimekuona ni wewe. Ninakuona kwenye mitandao, ninakusikia redioni, ninaona Karagwe tulikuwa tukihitaji, sasa ndiyo hii. DC anafanya mikutano, yuko field, anashirikisha kila aina ya watu kutatua matatizo ya wananchi, na ndiyo kazi kubwa ya DC. Kwa hiyo tulihitaji sana mkuu wa wilaya wa hivi. Kwa hiyo usipompongeza pia nanyi mnapata dhambi. Nyosheni mikono mwambie asante Mheshimiwa DC. Ndugu yangu Mheshimiwa DC, mimi leo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niendelee kushukuru nyie na watendaji wote, mkurugenzi, mwenyekiti, kwa jinsi mnavyosimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia kwenye ilani yetu tunakwenda 90% ya utekelezaji kwa miaka miwili tu ya Mama Samia. Je, ikiwa mitano naamini tutakwenda 130%. Kwa hiyo naombeni sana wananchi wa Bugene tuwe na imani sana na Chama cha Mapinduzi. Tulichoahidi tutatekeleza, na ambaye hatujaahidi tutaleta tu, baadaye tutawaambieni haya hatukusema tumeleta. Jamani, ongezeni kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Nimesikia mengi hapa, tumeongelea swala la mikopo na kushukuru sana Mheshimiwa DC. Tulipe tuwadaiwa, lakini watu wakopeshwe ambao hawadaiwi. Jambo hili lilikuwa ni tatizo ndani ya wilaya zetu, lakini kwa hili ninalolisikia mnaenda nalo tunakwenda vizuri. Jamani, wana mikopo tunaikwenda kukopesha huko, kwanza tupate elimu ya mikopo ile, tusirudie makosa waliofanya wenzetu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Halmashauri ya Wilaya ya Karagwe, Ofisi ya Mtendaji Kata ya.
Lakini pia tuwe wabunifu wa mikopo ile, tusiende tukachukua mikopo alafu tuenda kuongeza demu wa pili. Huo utoto huo. Na mimi mwenzenu lazima nitawaambia tu, tuacheni. Tunachukua mikopo ili tusonge mbele kipesa, kiuchumi na kimaisha nyumbani kwetu. Na hiyo ndio ndoto ya Mama Samia ya kusema vijana wote tujiajiri. Anatupa mikopo kwa riba nafuu sana ndani ya halmashauri zetu. Nawashukuru sana Mheshimiwa DC kwa kusimamia hilo. Lakini pia nikupongeze sana Mheshimiwa DC na watendaji wote wa makata. Nimesikia juzi walikuwa wanazunguka kila nyumba huko na vijiji kwa watoto ambao walikuwa bado hawajaripoti mashuleni. Tupeleke watoto wetu mashuleni. Katika silaha tunazosema za kutaifisha nchi yetu ni ujinga. Hatuwezi kuondoa ujinga kama watoto tunawaozesha na miaka 12. Hatuwezi kuondoa ujinga kama watoto tumekufanya kuwa wafanyakazi wa mashambani mwetu wakati hawajaenda shule. Tunaombeni sana ndugu zetu wana Bugene, tupeleke watoto mashuleni.